Safi kwema.
Baba chairman. Uko vizuri baba? Na uko sawa sawa baba? Eh, tuko vizuri.
Unaonekana dada.
Vitu vingine utananili.
Nta.
Nimempigia hapo simu yangu. Au sehemu ya kwenda kusocialize.
Kuna watu paka kufuatwa nafikiri kina Agi.
Eh?
Kufuatwa.
Agi. Agi haendi. Naomba IT kuna picha moja moja.
Mama Bishop.
Au sio? Sasa tukuache ulalamike.
Mama Kigeregere na kuona Mama Kigeregere.
Zunguka tu.
Baba Chairman. Bwana asifiwe sana.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Njema tu.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Naona vijana na wakawaka. Kuna nani gani hapo?
Safari imeiva.
Safari imeiva.
Ukiona hivyo, safari imeiva. Mbona kuna viongozi hawa?
Naona kwa mtumishi hapa kumeandikwa kwa pamoja tuna outreach. Naizungumzaje kuhusu outreach hii ambayo tunaenda kuifanya?
Mimi namshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa namna ambavyo wanaona hivi.
Ndio.
Basi maandalizi yako vizuri.
Na unawaambiaje watu ambao waliotangulia kwenda nyumbani wakaacha kwenda outreach? Unawaambiaje na unawahamasishaje?
Katika vitu ambavyo ni muhimu sana katika maisha ni Injili.
Ndio.
Unapoikosa Injili kama hii na ni mtu ambaye umeokoka, kwa kweli kuna kitu nakikosa kwenye maisha. Mimi ninachowaambia ni kwamba wanapotelewa na kitu cha msingi na cha muhimu sana kwenye maisha yao. Sababu hili pia ni agizo la Mungu. Kwa hiyo unapokosa kutimiza agizo la Mungu, basi kuna vitu unapungukiwa kwenye wokovu wako. Kwa mimi ni waasa na ni washauri popote waliko, wakati mwingine wanapopata nafasi na fursa kama hii, basi waitumie, sababu hii ni fursa.
Sawa. Na unawazungumziaje kwa watu wa Bagamoyo kuhusu hii kitu inayokwenda kwao huko?
Watu wa Bagamoyo bwana, wajiandae. Wajiandae kwa sababu vijana kwa wanavyoona hivi wamejipanga.
Ndio.
Kwa hiyo wajiandae kupokea neno, wajiandae kuokolewa wenye magonjwa na watu wenye shida, basi wataponywa. Hicho ndicho ambacho naweza kuanzisha kwa ajili ya watu wa Bagamoyo.
Neno la mwisho kwa vijana.
Kwa vijana mimi niwashauri kwamba kwa kweli Mungu ana kusudi. Mungu ana kusudi kwa ajili ya safari, lakini sio kwa ajili ya safari, hata watu ambao wako kule Bagamoyo. Kwa hiyo Mungu ana kusudi nao ili apate kuokoa na kuwaponya wote kwa pamoja.
Safi sana.
Kwa mimi niseme tu hivyo.
Sawa, nikushukuru sana mwenyekiti. Na tunaona kazi yako ni njema, ukishirikiana na kamati ya outreach.
Amina sana.
Mungu awabariki sana, bariki sana. Watumishi wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Habari ya uzima. Naona sura zenu zimejaa bashasha, zinatabasamu. Kulikoni jamani, mtupe siri ya mafanikio hapo.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Na mnazungumziaje kuhusu outreach hii tunakwenda kuifanya Bagamoyo?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Bagamoyo. Mungu ametoa kibali. Naamini kuna kondoo ambao Bwana ametaka kupitia sisi tuweze kuwavuna. Amin.
Na okay, na unazungumziaje kwa watu ambao ni wanatayomi before outreach, before after exam wakakimbia nyumbani? La unawahamasishaje kwa mwaka mwingine kuhusu outreach?
Kwa kweli mimi napenda tu niwaambie wasipange kukosa outreach. Outreach kwanza kuna vitu vingi tunajifunza vitu vingi sana. Kwa mfano kushuhudia, kuna mtu mwingine toka ameokoka hajawahi kushuhudia. Kwa akiwa outreach anapata muda wa kufanyaje, wa kushuhudia. Kwa hiyo ninachowaambia wasipange kukosa outreach.
Okay, na nipende kumuuliza dada nani hapa? Dada nani?
Eliza.
Eliza. Unawaambiaje watu wa Bagamoyo kuhusu hii huduma tunayopelekea huko?
CLPD.
Oh.
Watu wa Bagamoyo kaniambia.
Outreach kuna majibu.
Unawaambiaje yani watu wa Bagamoyo?
Kwanza yani sisi tunaenda Bagamoyo.
Ndio.
Yaani watu wote hapa wakafika tayari unajua wamebeba mioto, unajua mioto wa Bagamoyo wanaenda kuponywa.
Wanaenda kutembea, wagonjwa wanaenda kupata uzima. Kuna vikundi vya fire hapa, kuna watu waimbaji hapa,
Oh,
Ndio.
kuna wahubiri, yani mambo yanaenda kuwa very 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 fire. Yani hamna mtu anaenda kubaki mgonjwa Bagamoyo.
Safi sana. Nimefurahi kusikia hivyo. Naona kwa jinsi mlivyopendeza, naenda kufanya kazi nzuri sana. Mbarikiwe sana.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bagamoyo.
Tumeileta injili ya Yesu Kristo yenye wokovu mkuu. Ukiamini na kubatizwa utaurithi uzima wa milele. Haleluya!
Wa Mungu, Bwana asifiwe sana.
Amina sana. Habari ya uzima,
Safi, mnaendeleaje?
tunamtukuza Mungu.
Naona mmependeza sana. Kuna siri gani katika kupendeza huko?
Yaani siri ya kupendeza tu ni kituo kinachofuata ni Bagamoyo, ndio maana tunapendeza.
Ndio.
Tuna kama hivi unavyoona, tunasubiria usafiri ufike, tupaki mizigo, tukamhubiri Kristo Bagamoyo.
Safi sana. Na nilikuwa na maswali mawili matatu hapa. Naona kuna kundi kubwa la watu na wamependeza sana. Na kuna jambo gani ambalo liko mbele yetu? Kuna jambo gani ambalo liko mbele yetu yani na kupendeza huku kote?
Yaani siri kubwa ya watu kupendeza namna hii ni kwamba kila mtu ndani ya moyo wake ana shauku kwa tukio kubwa kabisa ambalo tunaenda kulifanya sisi Wanatayomi, na tukio lenyewe ni kwenda kumhubiri Yesu Udindivu Bagamoyo. Kwa kila mtu yuko tayari sasa hivi kwenda kuivamia Udindivu, kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inaenea na watu wanampokea Kristo.
Okay, na mmejipangeje kwa tukio hili la outreach kwenda kuhubiri Injili? Mmejipangeje kama nyinyi?
Mimi ninaamini ili mtu akahubiri injili na injili iwe na matokeo, kwanza ni mtu ambaye anatakiwa awe vizuri na Mungu, yani I mean mahusiano yake na Mungu yawe vizuri. Kwa hiyo watu wamejipanga mpaka mtu anaamua kutoka kwenda kwenye kuihubiri injili. Injili ni vita siku zote. Kwa hiyo watu wamejipanga, watu wamemwomba Mungu, wametafuta uso wa Bwana na wameona ndio wakati sahihi sasa, baada ya kutengeneza na Mungu wao, kutafuta nguvu za Mungu, wameona ni wakati sahihi waende Bagamoyo wakamhubiri Kristo.
Sawa. Na wanasemaga siku zote palipo na watu wengi huwa kuna uongozi. Na mwenyekiti wa outreach hii na mwenyekiti wa tawi hii anaitwa nani? Karibu sana.
Sawa sawa bwana. Kama unavyoona hii ni mission ya kwenda kuhubiri injili na hatukosi viongozi. Kama unavyojua kundi lolote huwa lina viongozi. Kiongozi ambaye amepata neema hii ya kusimamia gospel mission hii hapa, jina lake anaitwa Mwinjilisti Gerard Mchopa. Yeye ndo amepata neema hii ya kuwa mwenyekiti wa kundi hili kwenye hii outreach, lakini akiwa chini ya uongozi wa tawi ambao unaongozwa na mwenyekiti Elias Yasini akiwa anasaidiana na mwenyekiti msaidizi Eminayo Ngisi. Kwa hiyo hao ndo wanatengeneza umoja wa viongozi wetu wakishirikiana na kamati mbalimbali, kamati kuu, kamati tendaji katika tukio zima hili la kwenda kuhubiri injili ya Kristo Bagamoyo.
Swali langu la mwisho ni kwamba mnawahakikishaje watu wa Bagamoyo nini wanachokwenda kukipokea baada ya nyinyi kufika Bagamoyo?
Sisi tunasema hatuendi sisi, bali tunampeleka Kristo kwao. Kwa hiyo kama tunavyojua Kristo ni nuru na ametuita sisi pia ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo tunapofika pale tunapeleka nuru Bagamoyo, Bagamoyo wajiandae, nuru inakuja. Kama kuna giza la aina lote litatoweka na Kristo atafanya makubwa Bagamoyo. Kwa hiyo waendelee kusubiri, kwa sababu liko jeshi la Bwana linakuja pale, na hakika Bagamoyo itaenda kwa Yesu, Bagamoyo itakombolewa.